Kwa bahati mbaya mteja wangu mlalamikiwa hakuweza kufika mbele ya mahakama hii kwa kuwa kapata hudhuru wa afya kidogo, afya yake haijawa sawa, na tarehe ijayo ambayo mahakama imepanga, naamini mteja wangu atakuwepo na tutaendelea kusikiliza shauri hili. Shauri hili mbele ya mahakama in fact ni complaint ambayo imeletwa, na complaint hiyo ikishathibitika ndipo hati ya mashtaka itaandaliwa kwa mteja wangu. Sasa hivi ni complaint tu ambayo iko mbele ya mahakama. Upande wa mlalamikaji leo walikuwa wanaomba mteja wetu awe arrested aweze kuja mahakamani regardless kwamba anaumwa, lakini sisi tumeomba mahakama ipange tarehe nyingine ili mteja afike. Baada ya mabishano mawakili sisi, mahakama imepanga tarehe ya kutoa uamuzi kwa maombi ya mawakili wa mlalamikaji kwamba aidha itoe oda ya kuarrest au ipange tarehe nyingine. Kwa tarehe inayokuja ni kwa ajili ya maamuzi.